Habari, karibu katika dondoo za NyikaTimes. Leo tunahitimisha mchezo wa skydiving. Kama ulikosa sehemu ya kwanza, usiwe na hofu. Cha kufanya, tembelea mitandao ya kijamii utaikuta. Instagram tunatumia jina NyikaTimes, YouTube na Facebook RUN Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo, karibu. Leo tuangalie indoor skydiving ambapo ni matukio ya washiriki kushindana katika mazingira ya ndani, yaani katika majengo maalum ya skydiving. Mashindano ya ndani ya skydiving ni njia maarufu ya kufurahia uzoefu wa skydiving bila hatari kubwa ya kuanguka kutoka angani. Shindano la kwanza la indoor lilifanyika mwaka 2015 huko Jamhuri ya Czech. Mchezo huu unasimamiwa na shirikisho la michezo ya anga linalofahamika kama FAI. Skydiving kwa ujumla wake hushindaniwa katika makundi mbalimbali kwenye mashindano. Mfano, kuruka kwa mtindo, kuunda muundo angani, wings, suits, flying na kadhalika. Mashindano haya huvutia washiriki wenye ujuzi wa juu na fursa ya kuonyesha uwezo wao katika mchezo huu wa kusisimua. Skydiving ni mchezo wa kuvutia na maarufu hivi karibuni, lakini watu wengi huogopa kushiriki kutokana na madhara mbalimbali ikiwemo kudondoka, kupata mshtuko na kadhalika. Mmoja wa wachezaji maarufu wa mchezo huu wa skydiving ni Eliana Rodriguez na Maxine Tate. Hivyo skydiving inatakiwa kufanywa kwa uangalifu mkubwa. Hadi kufikia hapo sina la ziada katika mchezo wa skydiving. Tuachie maoni yako kupitia mitandao yetu ya kijamii. Je, wewe unaweza kujaribu kufanya mchezo huu? Mimi binafsi kwa kweli naogopa. Nikusihi tu tukutane wakati mwingine. Instagram tunatumia jina NyikaTimes, YouTube na Facebook na Tanzania Initiative. Mimi naitwa Magdalena Festo. Kwa heri.